Niuliza kuhusu David Jumbe, naomba nizungumze kuhusu David Jumbe. Kwanza David Jumbe mimi na yeye tumekuwa chuo kimoja. Yeye baada ya kupita huko Moshi Tech akatoka akaenda Mbeya Tech, baadaye akaja kusoma pale DIT Advanced Diploma pale. Sure, alikuwa rais wetu wa chuo na ndio mwanzilishi wa TAHLISO. Kwa hiyo nilikuwa sitaki kuongea kuhusu David Jumbe kwa sababu amekuwa na aliniteua yule jamaa yule, aliniteua mimi, yeye mtu wa Singida, mimi mtu wa Musoma huko, akaniteua kuwa waziri wa afya. Nafikiri wakati nikiwa chuoni nilikuwa navaa tie smart, more than. Aliniteua kuwa waziri wa afya wa chuo cha DIT. Kwa hiyo nilikuwa sitaki kumzungumzia sana, lakini hii ni mara yake ya pili kutekwa. Alitekwa chuoni pale akiwa rais, alikorogana na makamu wake wa rais, makamu wa rais akiwa na nguvu pale. Makamu wa rais alikuwa anaitwa Omari Hamisi Maungu, akamvuruga vuruga David Jumbe, akatekwa. Mambo masuala ya hela, walikuwa wanagombania sijui hela, wanagombania vyeo, mimi nikiwa makamu wa rais. Lakini baadaye nikapata wazo, nikaenda kwenye bunge la hasa pale bunge letu la Dickson, nikatoa hotuba nzuri sana ambayo ilimprotect huyu David Jumbe. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa nashauri muda wote David Jumbe, achana na haya mambo ya kutumika. Wewe umekuwa kiongozi, umekuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, tena mtiifu, acha kabla ya kuhamia huko Chadema. Umekuwa mtiifu. Kuna siku ulilia uwanja wa Biafra kwa sababu ya CCM, au unafikiri sisi tumesahau? Ni kweli wakati huo ukiwa CCM, sisi ndio tunaanzisha harakati za kuikuza hiyo mwapanua vidole hapa. Lakini David Jumbe tazungumza sasa kuhusu utekaji wake, lakini kwanza nitaka Watanzania waelewe kwamba part 1 naizungumza hapa ni kuhusu David Jumbe. Tulikuwa naye taasisi moja ya DIT, japo tulikuwa nani tofauti na hata elimu ilikuwa tofauti kidogo, lakini wote tulikuwa Dar es Salaam Institute of Technology DIT, ile iliyoko pale Posta hapa, ukifika Mnazi Mmoja hii hapa imeshabiana vizuri kabisa na chuo cha CBE. DIT ni taasisi kubwa, kila mtu anaifahamu. Kwa hiyo tulikuwa na David Jumbe pale na alikuwa rais na akaniteua hata kipindi anaanzisha TAHLISO hii mnaiona ya Kiliba hii. Hii TAHLISO mnaiona imeanzishwa siku ya mimi ni ilikuwa siku ya afya, tulikuwa tuna pale chuoni ndio imeanzishwa, na yeye ndiye akapewa mwenyekiti wa kwanza wa TAHLISO. Yeye ndiye alipewa mwenyekiti mara rais wa vyuo vyote walikusanyika wakampa yeye wa kwanza ili apeleke anachokifikiria. Kwa hiyo ni kijana, nilikuwa sipendi aingie haya kwenye mambo haya ya kijinga haya ya sala msika, lakini anyway, utekaji wa David Jumbe unatia mashaka na hata ukisikiza stori za yule kijana yule ambaye alikuwa naye na Jumbe mwenyewe kuna mashaka makubwa, lakini utiaji mashaka mbaya zaidi ni Jumbe alikuwa hajajipanga kuzungumza. Na nasikia haraka haraka leo makamu mwenyekiti wa Chadema alikuwa anatakiwa awe Arusha, lakini haraka haraka wameahirisha. Nafikiri anataka kwenda huko, nitakuja kuisema kwenye part 3, anataka kwenda huko manchi ya wenzetu huko, na wana vikao mule ndani. David Jumbe wamemwambia ulikosea kuzungumza, ulitakiwa uonyeshe una maumivu ya kichwa, umepigwa sana, umeumizwa sana. Wakamwambia tena sasa wewe ndio ajali imetokea hiyo, vyovyote vile, kwa sababu Chadema walishawahi kumtengeneza dada mmoja, aliibiwa akapigwa, aliiba akapigwa, wakamtengeneza awe kwamba ni mtu wao ametekwa. Kwa David Jumbe inawezekana ametekwa na mambo mengi. Jeshi letu la polisi litakuja kusema nini kilichosababisha hadi mtu atolewe kwenye gari, na walikuwa na laptop kwa ajili ya biashara mule ndani, na walikuwa na kama 800,000 mule ndani, na walikuwa na huyo jamaa yake. David Jumbe ameanza kuwa mfanyabiashara muda mrefu sana. Kwa hiyo mimi hilo sitaki kulizungumza, ila nataka kuzungumza baada ya David Jumbe kutengenezwa ile tukio lionekane ni tukio la kutekwa. Hey, David Jumbe aliongea pumba kabisa, mara sijui nilivutwa na suruali kwenye miba, mara miba ikatoa ile suruali, baadaye tukamuona na kikoi. Haya alivyokuwa kwenye ile gari, eti hawa watu sita wote walishuka wakaenda kupiga risasi, kuwapiga bodaboda. Lakini pale mimi nimeuliza maeneo hayo, wanasema hakuna risasi yoyote na hakuna hata maganda ya risasi, lakini at the same time wanasema wote walishuka mpaka dereva. Yaani maajabu ni kwamba hawa askari walio, yani wao wanaosingiziwa hao kwamba ni walimkamata wakamfunga pingu wakamweka kwenye buti, eti wakashuka wote pamoja na dereva wakaacha milango wazi. David Jumbe akatoka akascroll kama komando Arnold Schwarzenegger, akascroll akaenda msituni huko, msituni huko inatupotia mashaka hiyo msitu wenyewe unaotamkwa tunaujua. Akaenda akavuliwa sijui suruali na miba, ghafla katoroka kaondoka mpaka kajikuta yuko nyumbani kwake. Polisi wameenda maskini wamsaidie asije kuumia, akajikuta yuko makao makuu ya Chadema. Nani amempeleka pale makao makuu ya Chadema? Wanazungumzia pingu. Pingu, pingu, pingu. Hata Taribo yule mnamkumbuka, mnene yule alikuwa na pingu. Watu wale walikuja na pingu, wale wafanyabiashara wenzake. Pingu ziko klabu, mabaa mengi yana pingu. Klabu nyingi zina pingu. Issue ya pingu naye ni issue ya story. Kwa hiyo mnataka kutengeneza kama ile ya Lissu sijui CCTV. Sasa hivi imekuja na kapingu, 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 pingu, pingu ziko kwenye mabaa tunaziona wale maskari wale wa baa wale wa walinzi wale wanatumia pingu, zipo pale tunaziona sisi. Kwenye klabu kuna pingu. Sasa mnakuja kutuletea stori za pingu hapo kwa sababu mnataka kutengeneza sanaa fulani ionekane. David Jumbe kavutwa eti kabaki na kikoi. Kikoi alikitoa wapi? Afu kaondoka, sijui yuko makao makuu. Hey, mara mikono mmeitengeneza tengeneza, mtu umescroll, damu sijui kuanzia saa ngapi. Kwa mimi nimwambia David Jumbe, acha kuwasikiliza wahuni, watakupotosha. Kwa sababu gani? Mimi mwenyewe walitaka kunipotosha, wanipe pesa za sala msika. Siwezi kaiacha nchi yangu kwa sababu ya mabilioni ya kinafiki ambayo wanampa Godbless Lema. Ameuza utu wake, ameuza familia yake, anakuja kutudanganya hapa. Anakuja kusifia mbwa. Godbless Lema anasifia mbwa. Mbwa wanalala na watoto wake, mbwa. Oh, mbwa ana haki. Yaani mbwa analala. Godbless Lema anakuja kusifia Tanzania eti mbwa analala na familia yake. Mbwa. Huyo ni mtu au kichaa kabisa huyo. Mbwa. Wakupe hela za asylum seeker, wakupoteze David Jumbe. Mimi walitaka kunipa nikakataa, nikasema aliyeniteka ni Chadema. Na Dr. Slaa akaona naye alisingizia usalama akafuta kauli yake baada ya mwezi mmoja. Waliomteka Joseph Yona ni Chadema. Nilikataa pesa za kinafiki, pesa za kuuza nchi yangu, pesa za kuuza utu wangu, pesa za kuuza taifa langu, pesa za kuuza kiongozi wangu mkuu wa nchi. Nilikataa, nilikataa na nitaendelea kukataa. Limeshindikana kuingia kwenye mioyo ya Watanzania baada ya mtekwaji kujichanganya na kuzungumza mambo mengi. Yaani wewe umepigwa, umeumizwa, damu zinatoka vile, kweli unaweza kuzungumza? Amepaka paka damu. Sasa hivi wamepanga kitu kimoja cha kufanya. Sasa hivi hawa jamaa wa Chadema wamepanga, wanawasiliana na Amnesty International, wanawasiliana na mashirika ya LHRC, wanawasiliana na mashirika yale ambayo yalitakii mema taifa, ambayo yako nchini, mengine yako Nairobi, mengine yako nje ya nchi. Wanawasiliana ili sasa baada ya siku mbili tatu nne wamtengeneze David Jumbe kwamba ana hali mbaya. Kumbe yani sasa hivi baada ya hili tukio David Jumbe ameonekana yaani mtu ametekwa, ameumizwa, anasema amepigwa na vitako, ameumizwa sana, lakini akaonekana yuko mazingira ya nyumbani, yuko mazingira ya makao makuu, anarudi nyumbani. Yaani mtu amepigwa, hajakaa hospitali, hafanyiwi first aid, anazurura na madamu, afuti hata na handkerchief au hivi nini vinauzwa barabarani hivi vya kufuta tu. Amnesty na mashirika mengine kupitia Joseph Steven hapa, kupitia David McAllister huyu anayetangatanga kila siku anazungumzia Tanzania, huyu rafiki halisi, Wamepanga namna gani watengeneze mkakati wa siku mbili tatu, ionekane huyu jamaa, yani huyu David Jumbe msaidizi wa Lissu ameumizwa sana, kichwa kimevurugika. Sasa anahitaji kupata matibabu makubwa ili tu, na ndio maana mkitaka kugundua, ndio maana unaona kuna ishu ya Mafwele imeingizwa hapo hapo, yaani wameshaingiza ishu ya Mafwele, wamekuja sasa wamekaa kule. David McAllister sasa hivi wako kwenye vikao na aka katoto kamboe ka nje ya ndoa aka ka Deo Munisi, wamekaa kwenye vikao vya international, wanajaribu kuangalia namna gani sasa wamtengeneze David Jumbe. Yaani sasa hivi muda sio mrefu mtaona David Jumbe anawekewa zile pipe, ananing'inizwa eti anaumwa sana, hali ni mbaya, kumbe aliumizwa vitako. Tanzania ni nchi mbaya sana, yani imemuumiza, ni watekaji. Ndicho ambacho wanataka kufanya sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi ndio maana mmemwona makamu mwenyekiti John Heche hayuko Arusha. Hili tukio limetokea accidentally, walikuwa hawajajipanga. John Heche amelipiwa tiketi ya ndege, ameflight vyovyote vile, amelipiwa na nani, kama ni nani wa chama gani atajua mwenyewe. Hamtaiweza nchi hii. Ameflight, amekuja Dar es Salaam kuhakikisha wanatengeneza mkakati, na ataenda nje ya nchi kutengeneza mkakati wa kiuniuni kuhakikisha na break yake huko Nairobi. Mashirika yameshajipanga, yani wamtengeneze tu David Jumbe ionekane ni mgonjwa sana, aliumizwa kitako kilimpiga shingo, hapa kuna nerves zimekatika kwenye shingo, sijui brain medulla oblongata sijui imekatika. Mtu yule tulimuona anazungumza pale leo, mtuletee sanaa, yani itaka kutengenezwa, itaka kutengenezwa, na wamepigiwa na Mange Kimambi huko, tapeli huyo anawaambia mtengenezeni mkakati wa David Jumbe, msaidizi, wamuite msaidizi, saidizi wa Lissu, msaidizi saidizi, msaidizi saidizi wa Lissu, msaidizi saidizi. David Jumbe ni Mnyaturu, Lissu ni Mnyaturu. David Jumbe ni mtu wa Singida, Lissu ni mtu wa Singida. Hey, ionekane msaidizi wa Lissu ameumizwa sana, tengenezwa. Kwanza walianza na sumu sijui papai, kumbe papai na laenzi ya na papai hawajui. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, tuna safari ndefu nchi hii, safari ndefu, kwa sababu wahuni wako ndani na wengine wako nje. Yaani ninapozungumza ndani, wengine wako ndani ya Chama cha Mapinduzi, hata huu mkakati mwingine wametengeneza humo ndani, wengine wako nje ambao ni vyama vya upinzani, lakini wengine wako nje ya nchi, wako Nairobi, wametengeneza, wamemuita Heche watengeneze mkakati kwenye tukio la David Jumbe, ionekane David Jumbe ameumizwa sana na yuko hatari, anaweza kupata shida, ili tu taifa la Tanzania lichafuliwe nje ya nchi. Lakini mimi naamini Mwenyezi Mungu yupo na tutavuka salama. Asanteni sana.